William Ruto, nitakwambia mahali ulikosea. Lazima nifunguke roho nikwambie mahali ulikosea. Unaona wakati ulikuwa sworn in pale Kasarani, Kasarani swearing in ceremony. The moment ulikula kiapo ukaweka Biblia chini, katiba na sword, ukaingia mamlakani, Uhuru Kenyatta akiwa ameketi huko na marais wa nchi zingine na wananchi watukufu wa taifa letu la Kenya, you made a blunder. Ulionyesha pride. I think it was against God's will. Pride ilikuingia hapo hapo, ukarevoke ile mambo ya Kenya Ports Authority ikiwa kwa Treasury, ile Uhuru alikuwa ameweka Presidential Executive Order. Ukadharau Uhuru Kenyatta akiwa ameketi pale. Si ungesubiri hata wiki moja ishe, alafu you want revoke. Ulimuonyesha madharau mbele ya watu, mbele ya marais, mbele ya wananchi. Kuna ile two executive orders ni kama zilikuwa zinakukula, ulikuwa unasubiria sana hiyo siku ifike. Ile executive order ya Rais Uhuru Kenyatta ya kurevoke Kenya Ports Authority irudi pande ile ingine, ulifanya hivyo. Ilikuwa ni madharau kubwa sana. Ulianza na kiburi, ndio sasa hivi kuchanganyikiwa kuko juu. Pili, kitu ya pili, uongo. Ulianza na uongo. Ukiwa Meru ulisema ukiweka Biblia chini unga itateremka instant to 100 shillings. People kept that. You lied. Hiyo ni kitu iliguza watu. Mambo na njaa. Ungeleta mchezo huko. Kutoka hiyo siku umekuwa na hiyo brand Mr. Kaongo. Sasa niambie, ushaisikia rais mwingine ako na majina venye umepandikwa hivi na bado kuna miaka 2 inakuja? Ruto huwezi penya 2027. Huwezi penya. Nitakwambia kwa nini. Na hiyo sikiza sana kwa makini. Young vibrant politicians, they have decided to form their own caucus. They have decided to come together. And these are not only young people, but so influential. Person like Babu Owino, Caleb Amisi, Edwin Sifuna, Senator Wambua, Anthony Kibagendi. And you know Kibagendi I'm talking about is the one who used to work in your office 2017, 2018, 2019, around there. I can tell you akina Wamuchomba, akina Cate Waruguru wanakuja kwa hiyo lineup. Alafu the age of those young politicians appeals to Gen Zs. Ile swali nilikuwa nauliza juzi ukiwa na ma Gen Zs State House. Esther Passaris was there. George Aladwa was there. And those are the people that you want to use waongeleshe the Gen Zs. You failed. You failed terribly. Terribly, I can tell you. Ruto, you may know politics. Tangu Gen Z walikuweka kwa mtaro, hujaitoka mpaka leo hii. That's why, angalia hiyo picha iko hapo chini. Look at those guys down there. Angalia wa jamaa nakwambia hapo. Hiyo timu ni kubwa sana. Kubwa sana. Wengine wako kwa serikali yako na hawakuambii, wanakuja kujoin timu. Wengine wako ODM, hata Raila ajui, wanakuja kujoin timu. Unajua wanaelekea wapi? Hiyo third force, eh? On their way to Matiang'i. On their way to Matiang'i. Utakuja kubaki na mtu anaitwa Oburu Odinga ndio atabaki na wewe William. Utabaki na mtu anaitwa Paul Otuoma. Utabaki na mtu anaitwa maybe not even Raila Odinga, because Odinga will not be part of you. Unanielewa chenye nakwambia? Hii young people, these young people you are seeing here, people like Orengo wataingia, watawajoin baadaye. Umenielewa venye nakwambia? Matiang'i amekuwa properly prepared, is set to unseat you from power. And you think I'm joking when I'm explaining you. This will come to pass. Earlier umeona nimetoa clip ya Musalia Mudavadi. Nikakuuliza, how will Musalia Mudavadi help you win 2027 elections? Kwa hiyo grupu Ndindi Nyoro anakuja huko. Kwa hiyo grupu Boni Khalwale anakuja huko. Kwa hiyo grupu kuna viongozi wengi watakuja huko, young parliamentarians watakuja huko. Ndio wakuja sa team tubaki Matiang'i. Hivyo Matiang'i atakuwa anaendelea kuongea na wale viongozi wengine kwa kiwango ama kitengo cha chuo. Ruto, hata kwa dawa, hata ukitumia jeshi, hata ukitumia nini, hata ukitumia deep system, deep state, the system, it is out of hand. It's out of hand. If Raila Odinga could manage Sifuna, amanage na Babu Owino, amanage Caleb Amisi, amanage Anthony Kibagendi, amanage na wewe manage kina Boni Khalwale, kina Cleophas Malala, kuna hii timu nakwambia, and they can easily appeal. Angalia Cleophas Malala peke yake, he can move Western Kenya. Sifuna wakishikana na Babu, Nairobi wakiamua itaingia kikapu moja. Sikudanganyi, sikudanganyi. Kibagendi ndiye akishikana na jamaa ingine najua kutoka Kisii pamoja hivi intact, unanielewa? Wambua na kuna jamaa mwingine from Ukambani wakishikana hivi hivi, you Trans Nzoia the same, akina Caleb Amisi, you won't make, you will not make. Nikiangalia timu yako ya Kenya Kwanza, hakuna mtu atakufanyia kampeni. Wengi wao wanafukuzwa makwao sababu ya chama. Now you'll confirm through these by-elections, you will lose. You calculated badly. You couldn't make it. Try these by-elections, you'll confirm my words. Nikiangalia timu yako ya Kenya Kwanza, hakuna mtu atakufanyia kampeni. Wengi wao wanafukuzwa makwao sababu ya chama. Now you'll confirm through these by-elections, you will lose. You calculated badly. You couldn't make it. Try these by-elections, you'll confirm my words.